Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka. Nasema kwa kinywa alafu kwa kusitiri, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha.
Jikaze, ombe Mungu mama, umejitahidi sana.
Mungu atakupa nguvu na wengine.
Kwa sababu yake labda angeenda kule mtihani mkubwa ungempata huyu mtu baba yake maskini.
Mungu atakulipa wewe.
Atakulipa.
Mtazamaji, kipindi ni Mimi na Tanzania. Karibuni tena kwenye kipindi hiki siku ya leo tukiwa na masikitiko makubwa ya kumpoteza mtoto wetu, ndugu yetu, Mtanzania mwenzetu Selemani, ambaye tulijitahidi kwa hali yote ile kumchangia. Leo hii Selemani hatunaye. Alifariki ghafla jana usiku na anazikwa. Tunapozungumza tunaelekea katika mazishi, lakini tiketi ya ndege ya Suleiman na baba yake na msindikizaji ilikuwa tayari kuondoka leo usiku kwenda India kwa ajili ya matibabu. Watanzania tuungane, tumwombee Mola amfikishe, amlaze mahali pema peponi. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Watanzania mmejitahidi sana, mmemchangia sana, na baadhi ya wanawake walioko hapa wamesimama kama mama wa Suleiman, kama wazazi, wamefanya makubwa sana kwa ajili ya mtoto huyu, lakini Mungu amempenda zaidi. Tumwombee akalale salama.
Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka. Nasema kwa kinywa alafu kwa kusitiri, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha.
Alhamdulillahi Rabbil alamin arrahmanir rahim ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma ighfir laha warhamha waskana fil janna. Allahumma ighfir laha warhamha waskana fil janna. Allahumma ighfir laha warhamha waskana fil janna. Mwenyezi Mungu amrehemu, amweke mahala pema, amwepushie adhabu za kabri, amwepushie adhabu za jahannam, ampanulie kaburi lake, ampe kauli thabit, na si kwa tuongoe njia iliyonyooka, sio njia wale waliopotea. Inshallah basi, alhamdulillah.
Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na
Mawili matatu baba mzazi angependa kuzungumza kabla hajaondoka hapa. Naomba uongee na Watanzania.
Nashukuru na Watanzania wenzangu kwa misaada yenu mliotoa. Sasa na Mwenyezi Mungu akupenda kuishi duniani. Huyu marehemu Suleimani amefariki jana mlango wa saa 1 usiku. Mpaka sasa tena nda mwili wa marehemu ndio tunapeleka nyumbani Mwana Lumango ndio kumhifadhi huyu mwili marehemu.
Sisi ni group ya mkono kwa mkono hadi peponi. Tunamwombea marehemu mtoto wetu mdogo wetu Suleiman. Tumemhudumia, tumemchangia vya kutosha, tulikuwa tunapenda sana. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe naye pamoja, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Jitihada zote tumefanya, lakini hatuwezi kumpinga Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anayepanga na yeye ndio anayepangua. Leo hii ilikuwa Suleiman tumpeleke aende akatibiwe, aende salama, arudi salama, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka. Tunamwombea kila la heri na insha Allah na wengine zaidi, tusivunjike moyo kwa kuwa hapa tulipofikia wako wengine wagonjwa zaidi yake, na wengine tutakuwa bado pamoja katika kuwasaidia. Na tunawashukuru wote, kila alotoa chake kidogo Mwenyezi Mungu amzidishie, mwenye matatizo yake Mwenyezi Mungu amuondoshee, na mtoto wetu tunamuombea bado zaidi na zaidi, na baba tunakuombea Mwenyezi Mungu akupe subra na nguvu, ushukuru, usikufuru, wote njia yetu ndo hiyo hiyo. Mwenyezi Mungu akamlaze mahala pema peponi. Amina.
Tuambie wewe ni nani?
Mimi naitwa Muhammad Abdalla maarufu Sheikh Tondo, mkazi wa Kivule Bomba Mbili.
Unamjuaje Suleiman?
Kwa kweli kijana namfahamu kama Muislamu mwenzangu, kama jirani yangu, kama mtoto ambaye aliyekuwa anaishi katika hali ngumu kuliko ugumu ambao mimi ninaufahamu. Kwani kutokana na maradhi yaliyokuwa na msibu na ulemavu walionao, toka nimezaliwa sijapata kuona, lakini nasema yote ni mapenzi ya Allah na Mwenyezi Mungu ndio atakayelipa kwa kila yule ambaye apataye mashaka, apataye matatizo katika dunia, basi ni sababu ya kufanya wepesi katika kaburi yake mpaka siku ya Kiyama inshallah.
Asante sana.
Channel 10 kilicho bora kabisa.
Mpenzi mtazamaji, itakuwa si sawa kama sintaweza kumhusisha na kumzungumzisha mwanamke mwenzetu, Mtanzania mwenzetu ambaye alikuwa mstari wa mbele kuleta habari hii kwa Watanzania. Kutoka Global Publishers alikuwa ni Imelda ambaye alitoa habari hii na tukaamua kuifuatilia, na amekuwa mchangaji mkubwa sana akizungumza nanyi hapa. Yeye ndo tuseme ndo accountant mkuu wa pesa zote ambazo zilikusanywa kwa ajili ya mtoto huyu. Imelda, leo hii tukushukuru, lakini tumempoteza kijana Suleiman. Unawaambia nini Watanzania?
Yaani kikubwa zaidi ni naomba niwashukuru Watanzania kwa moyo waliouonyesha kipindi chote tulikuwa tunamchangia Suleiman. Kila mmoja alitamani kumuona Suleiman akiwa mzima, akiwa anaweza kuwa na miguu salama kama ilivyokuwa mwanzo. Yaani hatuna cha kusema, tunawashukuru sana, mmeonyesha moyo wa dhati, yaani moyo wa imani ambao tunaomba tena Watanzania muendelee kuonyesha kwa Watanzania wengine ambao wenye matatizo kama Suleiman. Hatuna jinsi kwa sababu Mungu amempenda zaidi, tunabidi tushukuru.
Mpenzi mtazamaji, tutatoa baadhi ya rambirambi, na rambirambi hii tunaitoa kwa baba mzazi na familia hii ni kutoka katika baadhi ya michango yenu ya fedha mlizochanga kwa ajili ya kijana Suleiman. Sasa tukampumzishe kijana wetu na waendelee katika safari hii kidogo, wana safari mbele na wanatakiwa mtoto huyu azikwe muda si mrefu kutoka sasa hivi. Ni waage kwa sasa, tutaongea baadaye. Kipindi ni Mimi na Tanzania, tukitokea hapa Mombasa, eneo hili la Ukonga. Ni mimi Oistem nikiwa naye Kim Magawa na timu nzima ya Watanzania wakimsindikiza Mtanzania mwenzetu. Kikubwa tulichojifunza ni kwamba watoto wapewe haki yao. Afya ya kila Mtanzania ni muhimu sana. Mtoto mdogo huyu alikuwa na mategemeo makubwa sana, na wako wengi kama hawa. Kamera yetu haitaacha kumulika, tutawafuata, tutawachukua, tutajitahidi tutakavyoweza kuhakikisha watoto wote wa Kitanzania wanapata haki yao ikiwa pamoja na matibabu. Ni kuage kwa sasa.
Mimi na Tanzania ni Kipindi kisichokuwa na kikomo.
Anasema sijui ni kweli niende kwa waganga na watoto wangu au nikajue tatizo ni nini.
Tatizo likionekana kwa mwanamke, linaonekana mwanamke ndiye ana shida.
Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kinaainisha mambo mengi ya nchi yetu, umaskini uliopo, utajiri wa nchi yetu,
Yesu anawaambia hawa, tajiri kwenda peponi ni vigumu zaidi kuliko ngamia kupita katika tundu la sindano.
vivutio mbalimbali vinavyopatikana katika nchi yetu na mambo mengi hususan yanayowahusu Watanzania.
Yaani kipindi hicho nitakapotetea mimi hamna rushwa. Sijui nisamee nakupa milioni 10, hakuna hiyo.
Mpenzi mtazamaji, ni muunganisho wa kipindi kilichoanza muda si mrefu. Tumetoka kumzika mtoto kama huyu, kijana Suleiman, ambaye amefariki ghafla jana usiku. Alikuwa ameandaliwa ticket, alikuwa amekwisha lipiwa hospitali India. Na Wasamaria wema wa Tanzania nyie ambao mlichanga pesa zenu kuhakikisha mtoto huyu anakwenda India. Bahati mbaya Mungu amempenda zaidi. Mtoto Suleiman amefariki jana usiku na amezikwa leo saa 7. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina. Lakini kikubwa ni kuwaonyesha kwamba matatizo ya watoto kama haya sio moja wala mawili nchini Tanzania. Watoto zaidi ya milioni 1 wanakuwa wakiumwa matatizo ambayo yanaweza kutibika kama yakiwahiwa. Na mtoto mwingine leo hii basi tuko naye hapa eneo hili la mtaa wa Uhuru Kariakoo, mtaa wa Lindi, kumradhi, mtaa wa Lindi Kariakoo, ambapo mtoto huyu tumemkuta akiwa barabarani. Kazi yake ya Jumamosi na Jumapili ni kuja kuomba angalau kidogo kiweze kumsaidia. Ni mwanafunzi, ni mtoto ambaye anaishi na baba na mama, lakini hali yao hawana uwezo. Tutamsikia mama yake akituambia kwa nini aliweza kuacha mtoto kufikia hali hii. Lakini kabla tujaanza na mama, tumsikie mtoto mwenyewe. Unaitwa nani na unasoma wapi?
Naitwa Musa Hashimu na nasoma Mbodovya.
Wapi?
Mbodovya la 4.
Unasoma darasa la ngapi? Kwa nini uko hapa?
Hapa kuna kuja kama kutembea.
Unakuja kutembea? Kwa hiyo Jumatatu mpaka Ijumaa unakuwa shule.
Yes.
Kwa hiyo Jumamosi wakati watoto wengine wanakwenda beach, wanakwenda kutembelea marafiki, wewe unakuja kutembea Kariakoo. Na unapokuja hapa unakuja kumtembelea nani?
Kuja kumtembelea rafiki yangu Songo.
Anaitwa nani? Yuko wapi?
Hayupo.
Hujamkuta.
Ndio.
Kwa hiyo ukawa tu unamsubiri au? Hebu tuambie, Watanzania wangependa kujua imekuwa nini? Unakumbuka mguu ulivyoanza? Ulikuwa una kumbukumbu yoyote au ulizaliwa ukakuta uko hivi?
Ni nani mzaliwa nilikuwa natembea.
Ulikuwa unatembea kabisa?
Nikaja nikateleza ndio nikavunjika.
Ukateleza.
Nimevunjika ndo kawa hivi. Nimteleza kavunjika ndo kawa hivi mpaka leo.
Na ilikuwa unakumbuka ni miaka mingapi? Ulikuwa na miaka mingapi ulivyoanguka?
Siwezi nikakumbuka.
Huwezi kukumbuka. Sasa hapa hapa hivi ulipovunjika. Hii nikifanya hivi unasikia chochote?
Ndio.
Unasikia maumivu? Kwa hiyo bado mguu una nani? Hapo unaweza kunionyesha goti liko sehemu gani?
Ndio.
Liko wapi?
Ndio hapo.
Hili ndo goti. Na ulivunjika sehemu gani? Nikifanya hivi unaumia?
Ndio.
Inauma? Maumivu unayasikia? Na huu hapa huwa ukuvunjika. Ilikuwa nini?
Huu upo hivyo hivyo. Huu upo hivyo hivyo.
Uko hivi hivi. Unasoma unategemea kuwa nani ukimaliza shule?
Kuwa waziri.
Kuwa waziri. Waziri mkuu au waziri wa nini?
Waziri mkuu. Waziri mkuu.
Waziri mkuu. Waziri wa watoto. Kwa hiyo darasani mavipi masomo lakini?
Mazuri.
Watanzania wengi wanakutizama sasa hivi. Wanataka kujua kama uko tayari kupata msaada. Kama wanataka kukusaidia, uko tayari kupata msaada wa kwenda kutibiwa badala ya wewe kuja hapa sasa kukaa kusalimia marafiki na watu kukuona na wengine wanakusaidia. Naona unachangiwa hela. Hizi ni hela? Ni hela hizi? Kwa hiyo kuna watu ukikaa hapa wakiona hivyo wanakupa hela. Unapelekaga wapi hela zako?
Nampa mama, mama anampelekea benki.
Anapelekea?
Benki.
Mwenye?
Anampelekea benki.
Una benki? Okay, kadi yako unayo hapa?
Ipo nyumbani.
Unajua una shilingi ngapi kwenye benki?
Siwezi nikajua.
Tumuulize mama, eh? Sasa Watanzania wengi wanakutazama, wanataka kukusaidia. Uko tayari kwenda kutibiwa?
Ndio.
Uko tayari? Ukiambiwa kesho kutwa uchukuliwa au kesho uende hospitali, uko tayari?
Ndio.
Watazamaji, tumemsikia kijana huyu ambaye ana umri wa miaka 13. Anapata shida, hata ni mwanafunzi lakini anapata shida ya kuweza kutembea. Lakini ulemavu huu ambao ameupata ni kitu ambacho kinaweza kutibika kama kikiwahiwa mapema. Na tuko hapa kuwaita Watanzania, shime wa Tanzania, tuungane tena tuhakikishe mtoto huyu anakwenda. Lakini nataka niseme hivi, mtoto ameshasema yuko tayari. Na pesa ambazo zilikuwa zikamtibu mtoto Suleiman tunazo. Badala ya kuzirudisha kwa wachangaji, kwa nini basi tusiridhie tumpeleke mtoto huyu aende akatibiwe, kusudi tupate kijana ambaye amesema anataka kuwa waziri, tena waziri mkuu. Tumsikilize mama yake. Mama, tuambie hali ya mtoto huyu ilianza lini na nini ulichofanya kuhakikisha unamsaidia hali hii isiendelee?
Ilianza mwaka na 2008 kuvunjika huo mguu. Alipo kutokana na mazaliwa yake alizaliwa, lakini alishatembea mpaka miaka 7. Na 2008 akiwa kama miaka 8 akavunjika huo mguu, kama aliposema mwenyewe kuteleza akaanguka akavunjika. Tukaenda Muhimbili tumekaa miezi 6 tukarudi. Tukaenda Msasani tumekaa nako tukarudi. Tumerudia tena Muhimbili kutokana na matatizo anapotambaa na juu kuna vitu vinamuumiza alafu unajaa mguu.
Ukisema Msasani ni wapi? Hospitali ya
Tumeenda amu ya pili Moi Muhimbili. Wakasema sisi kwa kweli tatizo hili hatuwezi tukalitatua. Tukarudi. Kutokana na mimi mwenyewe sina uwezo. Nawe ameshakuwa na akili, ameshafikia miaka 13. Akiona wenzie wanajichanganya kwa watu wenzie, na yeye anatoka anakuja huku. Anakuja huku, kinachopatikana kinawekwa. Kuwekwa kutokana na nini? Mimi kutoka uwezo wenyewe sina. Ni nia yangu ipatikane chochote kama itakuwa na uwezekano nimtibie mwanangu. Leo kisha atokea hivyo, mimi ninachoomba mwanangu asaidiwe ili atibiwe kwa matatizo haya. Na mwanafunzi yupo la 4.
Unafanya shughuli gani?
Mimi sina shughuli yoyote, mimi ni mama wa nyumbani kutokana na matatizo ya huyu mtoto niliposimamisha, kutokana na kumfulia muda wote na kumsaidia akiwa nyumbani nyendo zake.
Asubuhi anavyoondoka kuja sehemu kama hii, anakuwa anakuaga, anakuja na nani?
Asubuhi anapoondoka kuja nyendo na sehemu kama hii, anakuja na mpwawe mtoto wa dada yake ili kumsindikiza wao wawili kuja huku.
Kwa hiyo hatoroki, anakuja, anakuwa unamwaga mama? Unamwaga?
Siku lingine hanaga na mimi nilitoka kusafiri kwenda kwetu, ikawa mtoto anaendelea tu kuja peke yake. Na siku lingine akinani, hata kama nimwambie kaa mwanangu upumzike, yeye anakuwa akiona kama wale wenzao kama mwendo wa mnyanyaso kumnyanyasa, yeye anachoona ni uzuri, afadhali aje huku, kutokana na kule nyumbani anakuwa kama peke yake. Ehe, kutokana na nini huyu wanaweza wakachokoza ugomvi wakampiga wakakimbia, huyu anaishia kulia na ananyamaza pale. Sasa anaona kama anaonewa katika akili yake ya utoto wake, anaona kama anaonewa, ndio anakuja huku kwa wale waliokuwa na akili zao, wanamsaidia kama hivyo, wanakaa nao vizuri mpaka anarudi.
Hebu Watanzania wangependa kujua jina lako kamili ni nani?
Mimi jina langu Mariamu Hamisi,
Una watoto wangapi?
na watoto 4.
Watatu wako wapi?
Watatu wapo nyumbani,
Wakubwa wadogo?
wakubwa.
Wanamsaidiaje mdogo wao?
Uwezo wa kusaidia mdogo wao na wao wanachoomba kitachopatikana kwa watu ndio kuna nini atasaidiwa, lakini kutokana hali yenyewe umasikini ulianikuta mimi mwenyewe ufukara wangu pamoja na wale wanachopata. Huyo kuna kaka yake wa kwanza akipata anakula na watoto wake na yeye ana familia yake. Dada yake ameolewa, ana familia yake. Mmoja hapo akiwa kama hapa anao mwenyewe, huyu ndio mpwawe. Na huyu mwingine ameolewa, ana familia yake, yupo mbilini kwake. Kwa hivyo wanachomsaidia ni hakipo.
Watu wa Tanzania wangependa kumsaidia mtoto Hamisi. Wewe kama mzazi uko tayari?
Mimi nipo tayari, ninachotaka apone mwanangu.
Mtoto amesema kwamba Hamisi amesema ana hela anazokusanya, na hapa naona ana baadhi ya pesa nyingi nyingi, sijui ni makaratasi au hela. Hebu tujaribu tutoe moja tu. Hela. Sasa hizi hela anapokuja nazo nyumbani unapeleka wapi?
Hizo hela anapokuja nazo nyumbani Mimi nilichoamua ni nimefungulia akaunti ili nisiweke mimi ndani, siwezi nikaiweka. Nipeleka afadhali kwenye akaunti, nitapofikia kuwepo nyingi kidogo, nijue nifanye nini, nifanyie mwanangu.
Unaitwa nani?
Isa.
Unasoma wapi Isa?
Somi.
Usomi? Kwa nini?
Mama hajanianzisha.
Una miaka mingapi?
8.
Una miaka 8. Kwa hiyo ukija na Hamisi unakuja kufanya nini hapa?
Mimi analeta tu kama anitume.
Aku?
Anitume.
Kwa hiyo baadaye jioni ikifika anakupa kitu kidogo, anaye anakupa hela ya soda au nini?
Ananipa. Ananipa na yeye.
Uko tayari kuanza shule? Ukiwa mkubwa unapenda kuwa nani?
Kwa mkubwa.
Hamisi kasema nataka kuwa rais, wewe unakuwa nani?
Mimi.
Waziri eh? Wewe unakuwa nani? Nani?
Rais na mimi.
Aha, wewe huyu anasema waziri, huyu anataka kuwa rais. Watazamaji, tuna waziri na tuna rais wa miaka ijayo hapa Kariakoo. Lakini bila elimu, bila kuwasaidia afya zao, hatutaona ndoto hizi zikitimia. Ni mimi na wewe. Nataka nizungumze na mmoja wa wanawake, mama yetu Mtanzania mwenzetu ambaye amejitahidi sana kukusanya na kuwashawishi wanawake wengine nchini Tanzania na duniani kwa ujumla kuhakikisha walikuwa wamchangie yule mtoto. Wamepata pesa nyingi sana, lakini mtoto yule bahati mbaya amefariki. Lakini tunataka tumpeleke huyu, tumsikie mama huyu ana lipi la kutuambia na kuwashawishi Watanzania wengine waangalie watoto kama hawa zaidi ya milioni walioko nchini Tanzania wanapata shida kama hizi, lakini hawatupati nafasi za kuwaona ama hawapati nafasi za kusaidiwa kama hawa. Kwanza ni kushukuru sana kwa niaba ya wanawake wote na kikundi chenu kwa shughuli kubwa mnayofanya kusaidia jamii ya Tanzania. Labda utambulishe kikundi chenu na wewe kama mzungumzaji, na wewe ni nani katika kikundi hiki?
Mimi naitwa Kurshid Saleh Ali. Sisi tuna kikundi chetu tulichoanzisha katika WhatsApp, ni grupu ya mkono kwa mkono mpaka peponi. Tunajifundisha mambo ya dini, tunasaidia kama hivi vijana wakitokea wana matatizo nini, tunawatizama vipindi vyako na kuwasaidia. Ndo mpaka sasa hivi tumefikia hivi. Tulikuwa tumemsaidia mtoto Suleiman kupitia pia kipindi chako, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Kama hivi tumechanga, lakini hajajaliwa kupata matibabu, ndo tumekufuata na wewe kumfuata mtoto Hamisi.
Tunashukuru sana kwa kweli, ni upendo ulioje kwa wanawake ambao leo anaweza kuwa ni mtoto wako, anaweza kuwa mtoto wangu. Mtoto huyu amefikia hapa na tuna baadhi ya pesa ambazo zimechangwa na Watanzania na baadhi ya wanandugu, familia na jamaa na marafiki wa upande wenu. Unalizungumziaje kwamba kikundi chenu kiko tayari kuungana nasi kuweza kumsaidia kijana Hamisi, kwani tayari tulishampoteza kijana Suleiman?
Tuko pamoja, tuko kwa hali na mali. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze kumtibu, na tunaomba tuwe nao pamoja wazazi, tumsaidie mtoto Hamis kama Mwenyezi Mungu kama mwenyewe anavyosema, anamuomba Mwenyezi Mungu ili aje awe waziri, basi tunamuombea kila la heri na aweze kusoma aendelee vizuri, na tutamhudumia, tuko pamoja na wewe, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe.
Asante sana.
Haya, asante.
Shughuli hizi unazifanya kwa kweli zinatuhamasisha hata sisi wanawake, wasichana wadogo. Ni nini kinachokufanya unafanya shughuli kama hizi bila kuchoka, asubuhi, mchana, jioni?
Kwa ajili mimi nakuwa kama mama ambaye kwa naonea huruma, kitu kama hichi nikiona kinaniuma na kinaniletea huruma sana. Kama huyu mtoto Sulemani ambaye kwa alikuwa amenizoea pia kutokana kwenye kipindi chenu, na wallahi sikutegemea kama itatoka, lakini yote mipango ya Allah. Mwenyezi Mungu mwenyewe kapenda. Basi tunashukuru. Sasa tunaomba kina mama na Watanzania wenzangu wote tujaribu kumfanyia na huyu tumsafirishe badili ya yule Selemani.
Mama Kidizi, kutokana na kukusanya kwako fedha nyingi kwa ajili ya mtoto Suleiman, tungeomba utoe namba yako ya simu kusudi watu wanaotaka kuendelea kumchangia mtoto Hamisi wachangie kupitia namba yako. Tafadhali tunaomba utaje namba yako ya simu mwenyewe.
Namba yangu mimi ni 0713 40 14 15.
Rudia tena.
0713 40 14 15. Na Airtel 0784 19 14 15 19 14 15 0784.
Mpenzi mtazamaji, habari hii isingeweza kutufikia kama isingekuwa ni habari tulizozipata au kuzisoma kupitia gazeti pendwa, magazeti pendwa ya Global Publishers, na tunaye mwakilishi na mwandishi wa habari wa gazeti hili Imelda Mtema ambaye alituletea habari hizi na ndiye alituletea habari za kijana Suleiman. Imelda, tunashukuru sana kwa kuweza kuonyesha mambo kama haya. Nini unazungumziaje swala kama hili kwamba sasa hivi tumegundua sio mtoto mmoja au wawili, inawezekana wako wengi sana nchini, na gazeti lenu, magazeti yenu kupitia kampuni ya Global Publishers imeweza kuhakikisha mnaleta habari kama hizi kuhakikisha vijana hawa wanasaidiwa. Watanzania wanakusikiliza. Ni nini kinachokufanya unakuwa unakuja kufuata vitu na unapataje habari kama hizi?
Kwa sababu niko kwenye tansia hii ya habari muda mrefu, kwa hiyo unaweza kuta jamii na kupigia simu na kuelezea. Na mimi pia naamini kabisa kwamba kuna watoto wengi, kwa sababu kama tulimjua Suleiman mara tena Hamisi. Kwa hiyo naamini kabisa kuna watoto wengine wengi ambao pia wazazi wao wanawaweka ndani bila kujua namna ya kuweza kuwafikia Watanzania. Sisi tupo kwa ajili yao, wanaweza kufika kwenye vyombo vya habari mbalimbali wakawatangaza watoto wao na wakapata msaada. Tulijitahidi kwa Suleiman lakini ikashindikana, Mungu akampenda. Basi leo tunaye Hamisi ambaye pia tunawaomba sana shima wa Tanzania tumsaidie na kijana huyu naye hawezi kupata matibabu. Tunaamini kabisa kwa nguvu zenu kwa pamoja anaweza kutibiwa, akaendelea na kusoma, akatimiza ndoto zake ambazo ameziweka.
Imelda, tunaomba utaje namba yako tena kama kuna watu wataendelea kukuchangia, lakini tunaelewa kwamba wewe ndio umeshika fungu kubwa sana la marehemu Suleiman ambaye alikuwa apelekwe India, na ni Watanzania wengi wamekuamini kukutumia wewe. Watajie tena namba yako kama watataka kuendelea kumsaidia, pamoja na namba ya Mama Kidizi imetolewa. Kwa hiyo nyie ndio wakusanyaji hela wawili.
Namba yangu ya Tigo ni 0713 612 533.
Rudie.
0713 612 533.
Mtazamaji, tunafika tamati ya kipindi cha Mimi na Tanzania, na niwakumbushe kwa wale mnaofungua runinga yenu sasa hivi, tulitokea Ukonga ambapo tulikwenda kumzika kijana Suleiman. Alikuwa ameandaliwa, safari yake ilikuwa leo usiku kwenda India kwa ajili ya matibabu, na tatizo kubwa lilikuwa ni mguu wake ulivimba sana, zaidi ya kilo 45 zikiwa tu zimebeba mguu wake. Bahati mbaya muda haukufika, Suleimani ametuaga. Lakini Suleimani ameacha nafasi, na naamini alipo atakuwa anafurahi kuona mtoto mwingine kama huyu anatibiwa na asifariki kama ilivyokuwa kwake. Tumechelewa kwa Suleiman, basi tusichelewe kwa mtoto huyu na watoto wengine. Naamini mtaweza kutusaidia, tuungane. Kinachofuata sasa hivi ni kuhakikisha mtoto huyu anapelekwa hospitali kupata vipimo vya mwanzo kabisa, na atapelekwa katika hospitali ya CCBRT iliyoko Msasani. Na tunawaahidi wiki ijayo tutawaambia kinachofuata na kiasi cha pesa kilichopatikana, lakini tunahakikisha anaondoka kwenda India kutibiwa. Lakini tunaomba ubalozi wa India mlisikilize hili, tulichelewa sana kupata visa za kijana Suleiman. Mtoto huyu basi apewe nafasi ya kuweza kuondoka mapema, na naamini kuna special visa za watoto wagonjwa. Kama ni hivyo, basi mtoto huyu apewe hiyo special visa awahi kuondoka. Tumechukua zaidi ya wiki mbili katika ubalozi kupata visa hii, basi tusichukue muda mrefu kupata visa kusudi tuwaishe kumuondoa nchini na aweze kutibiwa. Niwaage kwa siku ya leo, niseme Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki watoto wa Tanzania. Alamsiki. Nikitokea hapa Hoistem na Kim Magawa aka Bob.